Siku zote tunapozungumza vitu muktadha ni muhimu. Kwa hiyo tukisema mtu amepita kwenye yale malengo, lazima kuwe na muktadha kwamba amepita yani kwa engo ipi.
Yes.
Ni kwa sababu muktadha hapa ni upi? Ni kwamba jinsi alivyoikuta Simba. Aliikuta Simba ambayo ilikuwa inahitaji mabadiliko sana, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi inabidi waondoke, wengine wapya inabidi waje, and then kuangalia mpinzani jinsi bado anavyokuwa imara. Kwa hiyo hata matarajio yalikuwa ya kwamba tuanze kutengeneza timu yetu ya kushindana. Na sasa hivi ukiangalia walipo, bado wapo katika position ya kumaliza msimu na treble. Ndio position ambayo wanayo, kwa sababu bado wako kwenye CRDB Azam Sports Federation, finali ya CAF Confederation, na bado kwenye ligi wapo ambapo hatuwezi kusema labda anaweza kushinda viporo vyake.
Mm. Mm.
Akishinda manake bado yuko kwenye title race. Kwa hiyo ukimchukua mwana Simba useme rewind nyuma kabla msimu haujaanza, alafu umwambie kufikia mwezi wa 4 utakuwa katika position ya namna hii, ni wachache sana wenye roho ngumu wangeweza kusema yes. Wengine wangeweza kusema unajua ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni kwa sababu tu yale mabadiliko jinsi yalivyo, na amefanya Simba ambayo imekuwa imara. Actually unaiangalia Simba unaona graph inazidi kupanda, na hata kwa ambao wamemwajiri itahitaji ugumu kweli kweli, yani roho ngumu kweli kweli kusema, akisema tuje, akisema bwana tunahitaji kuboresha hapa na hapa, alafu sisi tutulie.
Mm.
Yaani itakuwa ngumu. Nani anayejua zaidi yake? Kwa lazima yani hapa wanajua hapa sasa tulipofikia ni lazima tuendelee kupiga mbinyo vizuri sana katika kuboresha kikosi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wanaona hiki kinachotokea. Uzuri pia hata Fadlu alivyosema, nafikiri mimi naungana naye, safari bado haijaisha. Hakuna kombe lolote ambalo wametwaa. Kwa hiyo hata hii celebration huku kusherekea, kuna namna sehemu inabidi wagomee hapo, hapa panatosha, tusubiri kwanza mpaka safari zote ziishe, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza akakionesha, ila in terms of performance na timu inavyozidi kugrow, na nafikiri Fadlu amefanya kazi nzuri sana. Wakati Anwar hapa anazungumza kuhusu takwimu kwamba Simba walikuwa na game plan nyingine, mimi nikiangalia team sheet ya Simba nafikiri game plan ilikuwa haikuwa kukaa nyuma, ilikuwa we are going for it. Yani Fadlu alikuwa ameiset ile team ni kwamba tutashinda hata ugenini. Nafikiri ndio mindset yake jinsi ilivyo. Nilizungumza hapa last week. Mimi siamini Fadlu kama ni aina ya kocha ambaye kabla mechi haijaanza tayari ameshajiandaa leo naenda kukaa nyuma. Ni tunasema game state. Yani game state maana yake kile ambacho kinachotokea wakati mechi inaendelea ndio ambayo inaenda kukulazimisha wewe ufanye kitu gani kingine. Na ndio maana hata substitution kumtoa Awa kuingia Deborah Fernandez ni tayari hiyo ishara kwamba nini anachokihitaji, kwamba okay, kama hatuwezi kushinda basi tusifungwe.